Scramble for over 5,000 votes of the Makonde and Pemba people of South Coast went a notch higher today when President Uhuru Kenyatta distributed over 100 national identity cards to the members of the communities. KTN News Coast reporter Francis Ontomwa followed the president's public events today.
The race for numbers appears to have inspired President Uhuru Kenyatta's Wednesday tour of the Coast region. What stood out, however, was at the Sawa Sawa grounds, Msambweni,
Uhuru anatujali Wakenya kila upande,
where he met an anxious community that has pleaded for recognition for decades.
Siku ya leo tuwaikaribisha jamii mpya katika taifa letu la Kenya, jamii la Makonde ambao kutoka leo hawatakuwa watu ambao hawana taifa lao.
The Makonde and Pemba who came into Kenya from Mozambique and Zanzibar now boast of being the newest tribes in Kenya. Of political significance, however, is the timing of President Uhuru's trip. Some seeing this as a deliberate scheme to bag the over 5,000 votes from the community.
Tulichokingoja kimeletwa. Sasa kazi kwetu utuone kama ni wabaya au ni wazuri.
Mwaka huu wakati tutafanya recruitment ya police, recruitment ya jeshi, tuhakikishe ya kwamba jamii hii wamechukuliwa vijana wa kutosha.
Uhuru's allies had just too much to let out.
Tunaelewa wale ambao wanakupinga si kwa sababu wana ajenda na Kenya. Huwezi kuwa hati unasimama unasema ajenda yako ni kutoa serikali ya Jubilee. Hiyo sio ajenda.
Katiba inasema kwamba kila baada ya miaka 5 kutakuwa na uchaguzi. Haikuandikwa mahali kwamba kila baada ya miaka 5 mpaka ubadilishe kiongozi. Haikuandikwa. Sasa kama kiongozi anafanya vizuri, wamuondoe wampeleke wapi?
Even as the Independent Electoral and Boundaries Commission raises worries about low numbers in the voter listing process, Coast remains critical for the two leading politicians' coalitions.
Hii Kwale sasa hatutotumika kama tulivyotumika miaka yote. Kuna watu wanatembea wakisema sisi ni ODM, Mvurya alituuza wapi?
Wale ambao walikuwa wakisema ati serikali yetu haiheshimu human rights, waambieni walikuwa wakiandika na mate, kwa sababu wino anao His Excellency.
The opposition has severally declared the Coast as being firmly part of the grand plan in the removal of the Jubilee government. However, the big test remains on whether they can be able to tame the Kenyatta wave that has swept a section of elected leaders. Francis Ontomwa, KTN News, Mombasa. The race for numbers appears to have inspired